Lengo kuu la kuja hapa kuzungumza na waanikaji wa madagaa, lengo letu kuu hasa ni kuja kuwatanabahisha au kuwaelimisha au kuwakumbusha kuhusu uanikaji wetu wa madagaa ili kupata bidhaa iliyo bora, safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kwa sababu tunavyofahamu kama haya madagaa wanaanika kwa ajili ya chakula. Sasa tunavyoona pale, tumeona na wewe umeshuhudia kuwa uanikaji kwa kweli hauko vizuri. Sasa idara kupitia wizara imeandaa mafunzo haya kwa ajili ya kuja kuwakumbusha kuwa kwa kuwa tunafanya kazi hii na ni muhimu kwa chakula cha binadamu. Kwa hivyo lengo kuu ni kuja kuambia kuwa waanike madagaa katika hali nzuri ya usalama ili matumizi ya wananchi yawe salama na yenye afya.
Watu wetu wa idara. Jambo la kwanza shukrani. Jambo la pili ni kwamba natumai kuna baadhi ya wengine ambao kwamba ni wafanyaji kazi ya haya madagaa, ilikuwa ya mambo hawayajui. Kwa hiyo tumepata ili darasa ni kwamba ilikuwa ni mwanga kwa wenzetu ambao walikuwa hawajui kazi. Jambo la tatu, kuna changamoto ambalo kwamba lipo katika uanikaji madagaa. Bora mimi nijikite kwanza. Changamoto la kwanza ni kuhusu vifaa. Tumesema vifaa havifai.
Wewe.
Tumesema kwamba vifaa havifai kuanikia. Na sisi tayari ili jambo tushakuwa kuzungumza nao. Lakini kutokana na udhaifu wao kwamba hali si nzuri, imebidi imeshindikana. Kwa hiyo tunaiomba idara, kama uwezekano upo, maeneo yapo ya kujengewa watu. Vile vile kama uwezekano upo, hakuna pengine kujengewa, wapewe angalau vifaa vya kuanikia wakiachana na hizi nyavu ambazo kwanza kilokali. Wapewe vifaa vingine ambavyo kwamba vitatusaidia kiafya zetu sote. Ndio tunaliomba.
Ndagoni. Mimi na changamoto moja, tunaiomba wizara kama wizara itupatie msingi au mtaji, sababu wengi wetu kwenye biashara hii misingi yetu ni midogo. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama serikali ituwezeshe kwa swala hili hapa, itupatie msingi ili tuweze kujiendesha kimaisha.
Ndagoni mjini. Mheshimiwa, niko kwenye vitendea kazi ya biashara yetu. Nyinyi mnataka sana tuanikie tufanye vitendea kazi kwenye zana hizi hapa, tuachane na nyavu. Hizi ni zana mbaya sana kwa kazi zetu sie hizi za maturubali hizi, kwa kuanikia, sababu mvua ndogo humo ni kubwa, sababu maji yakishaingia mule, unashanika dagaa kama hilo hapo hayatoki. Isipokuwa hayatoki, ile dagaa itakuwa kama linalochemshwa mule. Sasa siku moja tu dagaa itakuwa huna tena, wewe inabidi sasa ukunje upeleke dukani. Lakini kwa dhana zetu zile pale, kwa kunyesha mvua ndogo tu au kwa kunyesha mvua muda wa masaa mawili matatu, tuna uwezo wa kujizuia sisi, tukawa na imani ya kwamba ile biashara yetu bado haijaharibika. Lakini zana hii hapa nataka inyeshe mvua ndogo tu, kama umeianikia dagaa kama ile hapo bichi, shangiwa ni maji, hilo ndio salamu aleikum, imekwisha.